Uko hapa. Natafuta kitu kikubwa zaidi ya starehe, natafuta kusudi ya moyo wangu.
Twende tukatembee, pumzika. Kuwa sista si rahisi, hakuna familia. Je, utaweza kwa hili?
Najua si rahisi, lakini kila nikisali nahisi sauti inaniita.
Au ni mawazo tu?
Na ni zaidi ya mawazo, kila ninapomkaribia Mungu napata amani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina, Sister Cecilia.
Hamjambo.
Hatujambo.
Naomba kuwajua majina yenu. Naitwa nani?
Vivian.
Margaret.
Vizuri kwa kuwa mmenifahamu na pia mimi nimependa venye nimewafahamu.
Sister, nilikuwa mwenzangu alikuwa anataka kuonana na padri, sijui kama tutampata.
Padri hayupo lakini shemasi yupo. Naweza kuwapeleka, naweza kumfuata.
Nani?
Sister Cecilia.
Ah, Sister Cecilia.
Eh, asante.
Karibu. Naona uko na wageni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina, Shemasi.
Habari za leo?
Nzuri.
Karibuni.
Sasa shemasi, hawa wageni nilikuwa nataka padri lakini wamemkosa. Sasa nimeona heri niwalete kwako kama unaweza kuwasaidia.
Sawa. Asante.
Karibu sana. Acha mimi nikaendelee na kazi zangu.
Ah, karibuni vijana. Naweza wasaidia?
Shemasi, nahisi nina wito wa kuwa sista, lakini nina hofu.
Naam. Ah, kijana. Hofu ni sehemu ya safari. Wito wa Mungu hauji kwa kelele kama unavyofikiria. Huja kwa utulivu.
Shemasi, lakini je, ana uhakika?
Hakuna mtu yoyote anayeanza akiwa na uhakika wake wote, lakini kila anayesikiliza moyo wake kwa imani basi huongozwa. Kijana, naona kama kuna wito ndani yako. Hebu piga magoti nikuombee.
Ee Mungu, natoa maisha yangu ya kwako, niongoze.